Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa. Inavyoonekana ni kwamba na wao pia wamejiweka kwenye mjadala Swala la Tanasha kuweza kumjibu Mwijaku kwamba Mwijaku anaongea yoyote kwamba oh, mimi nawasiliana na Tanasha sijui nini nini nini, wakati hata namba hana.
Swara. Hana.
Kwa hiyo ameweka kikangoni kama huyu hapa anasema kwamba Mwijaku naye mashavu yake kama maputo hayo. Kesho utamsikia tena anamsema Zari, na hata mkewe kazi anayo kweli kweli. Amwache mwenzie bwana aliyeambulia kubambiwa.
Kubati. Kwa mwache Tanasha. Kwa wanamtetea.
Unajua Mwijaku amemsifia Zari na kumwambia kwamba Zari ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitathmini, anajua kutathmini, anajua ku make decision mwenyewe, anajitambua, anajithamini, sijui nini, unajua zile. Kwa hiyo hapa anasema kwamba leo Mwijaku ameonekana kumsifia Zari, lakini kesho
Zari, lakini kesho utashangaa anampona tena Zari the Boss Lady kwa sababu haaminiki.
mwingine anasema kwamba yani wanaume kama hawa, aise, mimi siwezi hata mwezi mmoja kuishi naye. Muda wote mdomo wake unamuwasha tu kusema maisha ya watu. Nakumbuka alianzaga mpaka kuwasema wakina T eti kawachoka waende kwao South Africa. Kipindi kile amekuja.
Kevin amekuja. Kwa hiyo Mwijaku alikuwa anasema kwamba tumewachoka.
Mimi sikusikia hiyo.
Hata mimi sikuiona hiyo, lakini watu wanafuatilia ndugu yangu, ni hatari. Wako makini sana. Wanafuatilia mno.
Huyu mwingine akasema kwamba kwani walikuwa wanakula na kulala kwake mpaka waambie kawachoka.
Wakina T.
Kwa sababu kwamba nilikumisi sana shosti. Tukutane kwenye comment bwana. Kwa sababu kwamba ndo maana nasema mimi mwanaume kama hawa hapana ise. Anasema sijui kama hajabeba Daesh huko chini. Mimi sielewi tu. Jamani watu wana mambo. Akacheka sasa, Mungu wangu. Kwa mwingine akaja akasema kwamba da wapambane tu, sisi yetu macho. So unajua tena timu zao.
Rusheni maneno.
Unajua tena timu zao kwao vita ya panzi furaha kwa kunguru.
Wenyewe watazamaji. Kula kwa kunguru ya mkishaumizana yeye akifa mmoja anakuja anachukua kirahisi. Hasumki tena hadi panzi anaruka anakimbia huku ndo amfukuzie. Wanapigana panzi nani kunguru anakuja anachukua anatembea zake.
Wanasema kwamba pole sana Tanasha. Kwa sababu kwamba mwingine anasema kwamba kurukana kipetero kiyesu ndo huko sasa.
Kurukana kipetro.
Kurukana kipetero kiyesu.
Ndio hiyo.
Jamani, kwa wale ambao hamjapita kwenye content ile ambayo tumetoka kuiposti hii kipetero kiyesu, wamekuja wakatafasiri na kusema kwamba huko manake ni kukanana, yani kama vile Petro alivyomkana Yesu, ndo kurukana kipetero kiyesu.
Kipetro Yesu.
Kabila gani hii?
Hicho itakuwa Kiswahili cha Kenya.
Ndo kipetero kiyesu.
Na hicho itakuwa ni Kikenya. Maana hicho Kiswahili ni kigumu.
Huyu mwingine anasema kwamba so how did they connect to video talk if he didn't have her number? Sasa kwamba hebu wasitufanye wajinga bwana. Lakini kwenye nali, lakini wale walisema kwamba ile pale hivi Jamali ndo muunganishi wao
Nani Jamali ndo muunganishi, ndo leo ndo aliounganisha wakutanisha
aliyefanya mpaka wakaongea. Kwa sababu kwamba huwa wanasema Zari tu huwa anajibu watu. Vipi bwana, leo Tanasha imekuaje?
Mbona kama hindi. Hajapendezeshwa.
Ingawa sawa kwamba bahati ifike mahali huyu Mwijaku ajue na adhabu ya mtu. Sio kila siku kuongea tu, yeye amekuwa msemaji wa watu. I hate him kwa kweli.
Anamshukia. Kwa maana ni timu zake, lakini kidogo wanamsapoti Tanasha kwa sababu Mwijaku anaona kama vile Mwijaku mara nyingi anafanya vitu ambavyo sio.
Sasa unajua Katanasha kenyewe kwa huku kwa Team Zari hakana uzito sana, yani ile chuki.
Yaani sio kwamba anakachukia kwa kiasi, kwa sababu akajafanya tukio lolote hakakumtoa Zari wala yani kenye yeye yupo tu ka balance na alifuatwa na Mondi ni vitu kama hivyo wakawa wote, lakini ni tofauti na Hamisa ambayo yeye alikuja kwa Zari, alikuja kwa Mondi na akamsababishia Zari kuondoka.
La kuwauzi
Kwa hiyo kidogo anakuwa na uzito anachukiwa sana kuliko Tanasha Donna Oketch ukiwalinganisha.
Mwingine anasema kwamba anaboa kwa kweli, yaani ningekuwa mimi ndo mkewe nisingetaka kujulikana kabisa.
Mkiwa na Mwijaku, mke wake anafurahia. Unajua huwezi jua wewe ndo alikutana katika engo za hivyo hivyo. Unajua mtu kwamba wanakuambia hivi, ukiwa mwanamke ambaye mmekutana katika mazingira fulani yani ya kitu chako unachokipenda, labda umekutana naye bar, Mnaishi naye, manake mambo ya bar nini, ikifika weekend yeye mwenyewe anakwambia nataka niende bar, twende leo weekend, twende wote, yani mnasapotiana.
ya kazi yako, utaishi kwa raha sana.
Lakini ukipata mwanamke labda wewe ni mtumishi, alafu yeye ukakutana naye tu sehemu mazingira fulani, labda hata road njiani mkachukuana, alafu kumbe yeye waga ni mtu wa club. Mwisho wa siku akiwa anasema mimi nimemiss kwenda club, alafu wewe ni mtumishi, mnaanza kukosana club tena, ndio mwanzo wa kuachana. Kwa hiyo huenda Mwijaku na mke wake walikutana katika mazingira ya utani utani kama haya, ya userious fulani hivi, jokes za kutosha. Mwanamke anafurahia sana yeye mwenyewe. Mkuta mwanamke anafurahia, akimsikia anaongea sasa, dai mume wangu mimi ananifurahishaga sana, anafurahi kwa hiyo. Huwezi jua.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba Watanzania sisi bwana sio binadamu kabisa. Kwa sababu kwamba eti madam kiuno kigumu da, ila wewe Mungu anakuona. Kwa sababu hapa Zari Nation amekuja na kusema kwamba madam kiuno kigumu kamjibu DC wa Insta. Huyu mwingine akasema kwamba kwamba acha a screenshot ndio atajua hajui. Maana gani?
Nani?
Kwamba acha a screenshot ndio atajua hajui. Sijui maana yake. Kwa sababu kwamba acha uongo, kwamba uongo huo wao huongea, akubali tu matokeo ya kwamba alikuja akatumika hovyo.
Kwa maana yake anavyokataa kwamba hatuongeagi, aache uongo.
Ya kwamba Aache uongo. Kwa sababu kwamba Tanasha sio mtu wa mitandaoni. Nyo, kumbe nyota tu ndo hana fyu, anapenda kweli wewe.
Anapenda kuongelewa.
Sasa kwamba ila huyu dada anatakiwa apate mtu kumwelekeza mavazi ya kuvaa.
Jamani.
Jamani.
Kwa maana yake hapo kazingua.
Hapo sasa. Kwa sasa kwamba asepe mara ngapi alishaingia, kwamba asepe mara ngapi alishaingia live huyu, kwamba alishaingia live na huyu bwana na kusema wako friends na akienda Tanzania watakutana. Leo hii tena anasema hawajawahi kuongea.
Hawajawahi kuongea kiaje?
Sasa kwamba lakini ni kweli kabisa, mbona tunawaona wazungu au nini kwamba wazungu haswa wanazungusha kama tairi ya baskeli, wanaweza kutuacha. Yeye anashindwa nini kufanya mazoezi awe grease kwenye, kwamba aweke grisi kidogo, wacha mkute. Mbona mzungu Mkikuyu? Ana maana gani?
Si hatari, sijaelewa maana yake anamaanisha si nini mambo ya kuzungusha, si Itakuwa hivyo.
Kuzungusha kiuno.
Lakini sasa mambo ya grisi wazungu tena si grisi mara nini?
Kwamba mzungu Kwamba aweke grisi kwenye kiuno eti ili
Awe mlaini. Au anazungusha kama mnyororo ule mkufu wa baskeli. Huenda.
Kwa sababu kwamba mimi sijawahi kumpenda Mwijaku, ila alichoongea kimenifanya nijue kwamba asilimia kubwa wanamkubali Ommy Dimpoz, ila fitina zimezidi. Gani? Sasa kwamba sasa kwamba Watanzania ni anasema kwamba Watanzania nyinyi ni wagumu sana. Mtoto alikuja Tanzania kutafuta followers akafikisha milioni 3 na kumpatia zawadi Diamond Platnumz ya mtoto. Jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.